Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikwishi, si kama binadamu abadilikie. Ananipenda leo kuliko jana. You are here.
Leo unajua tumebatizwa, hiyo for sure tunajua umebatizwa, umeloa maji for sure tunakuona. Kwa hiyo tunajua umebatizwa. Hebu tuambie umefeel nini? Kuna vitu ambavyo hatuwezi kujua sisi vile vilivyotokea ndani yako. Hebu tuambie kwa kifupi sana. Nini Hebu elezea kidogo tusikie.
Sijui.
Hebu kuelezea tu.
Najisikia very light. Yaani nilikuwa kama ukiniacha naweza nikaelea.
Very light. Ehe.
Yeah, I just, yani nika na feel kwamba siwezi kuongea kitu, ni kama natetemeka tu.
Kwa natetemeka yani kama just
And tears were coming out. Sikujua kama nalia lakini
alikuta machozi analia tu yani like for no reason. Umesikiaje kwenye moyo wako specific?
very fine.
Very fine. Do you feel very free? Very free. Do you feel like you have something different now?
I feel like I'm big, very big.
Very good. Kwa umesikia kitu kimebadilisha ndani yako, na hichi ndio kitu cha muhimu. The change has to come from inside. Somebody has to feel from inside. Na hicho ndio kitu cha muhimu sana. So congratulations na karama za Mungu. Of course you received the speaking of tongue. And did you get something? Were you getting, you know, you didn't tell us about this tongue thing.
New Irene, a new Irene, Irene mpya kwa utukufu wa Yesu.
Mpe lugha mpya, mpe lugha mpya, mpe lugha mpya, mpe lugha mpya, mpe lugha mpya. Sasa hivi lugha mpya, lugha mpya.
Irene mpya kwa utukufu wa Yesu.
Ulikuwa unazungumza kitu you cannot, can you tell us? Eh? Unaweza kutuambia ni nini ulikuwa unaongea? You cannot know. So hiyo inaitwa ni gift of tongue. Holy Spirit ana gift nyingi, moja wapo ni gift of tongue. Kwa hiyo anatoa as a gift, as a token kwamba akija kwako anakupa a new language. Na unaweza ukawa una this language na akaibadilisha akakupa another way of speaking. Kwa hiyo usiwe unakariri kwamba you have to, lazima uongee kwa namna hii. Siku hadi siku anaweza kubadilishia lugha kwa sababu ni lugha ya mbinguni. Amen. So you got one and I think it's new to you. Hata wewe mwenyewe haujaizoea. Pengine ulikuwa nayo nyingine, is it? Ulikuwa una speak katika namna nyingine, lakini pale something completely new kilikuwa inatokea. Sasa ni muhimu sana uendelee kuifanyia mazoezi when you get encounter again. Ukiwa ukakutana na uwepo wa Mungu, then jaribu sana kunena kwa lugha. It's a language, it's a gift ambayo lazima uendelee kuikuza. Okay? Na wewe please, when you get encounter, you are in a spirit, please make sure that you utilize that because inahitaji mazoezi kukua. Okay? God bless you.